Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika baina ya Platinum FC dhidi ya Simba Sports Club, kuna updates mbalimbali ambazo CEO wa Simba Barbara Gonzalez ameweza kuzitoa, na kubwa ambayo imeonekana kugusa vichwa vya wanasimba wengi ni kuhusu usajili mpya Tadeo Lwanga, ambaye amekiri wazi kwamba kibali cha Tadeo bado hakijapatikana kwa yeye kuweza kushiriki mchezo huo dhidi ya Platinum FC ikiwa zimesalia siku mbili pekee. Maneno ya Barbara Gonzalez yameweza kugusa vichwa kama nilivyosema vya habari, lakini pia wanasimba wengi wameguswa na kauli hiyo ya Barbara Gonzalez. Nataka tumsikie yeye mwenyewe akizungumzia kwamba Simba imefanya jitihada gani mpaka hivi sasa kibali hicho kupatikana, wapi wamekwama, matumaini yakoje mpaka siku ya Jumatano ambapo mchezo kati ya Platinum na Simba utachezwa, na uwezekano ni upi kwa Tadeo Lwanga kuweza kushiriki katika mchezo huo. Tumsikie CEO mwenyewe Barbara Gonzalez akiweza kuzungumzia swala hili la Tadeo Lwanga.
Kuhakikisha kwamba tutakuwa live. Kila kitu imekamilishwa na inshallah Jumatano tutakuwa live kupitia Azam TV saa 10 mchana Tanzania.
Okay, kupitia maswali mengine wanauliza vipi Lwanga amepata kibali ambacho kitamruhusu kucheza mechi ya Jumatano?
Ukweli ni kwamba bado tunapambana kwa ajili ya kibali chake. Tanzania tumefika 80% na bado ya tumeongea nao wiki nzima na wiki iliyopita pia tumeongea na klabu yake ya zamani Tanta kule Egypt, na tumefika hatua za mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ili kesho, kesho kutwa tutapata kibali yake.
Okay.
Naam, hayo ni maneno ya Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya soka ya Simba, ambaye alikuwa anajaribu kuwa update wana Simba, kuwapa taarifa wana Simba juu ya mambo mengi ambayo yanaendelea katika kikosi hicho wakati huu ambapo wanaelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua hii ya mtoano dhidi ya Platinum FC ya pale nchini Zimbabwe. So far taarifa kama ulivyoweza kumsikia ni kwamba mpaka hivi sasa tunavyozungumza kibali cha kiungo mkata umeme Tadeo Lwanga bado hakijaweza kupatikana. Hivyo basi mpaka hivi sasa tunavyozungumza, uwezekano wa Tadeo kushiriki katika mchezo huo wa siku ya Jumatano Disemba 23 bado ni mdogo kwa sababu ya kibali hicho kutoweza kupatikana, na umeweza kumsikia hapo kwamba bado wanapambana kuhakikisha kwamba wanafanya mawasiliano na klabu yake ya zamani ambayo ni Tanta Sports Club ya pale nchini Misri kuhakikisha wanatoa kibali kwa ajili ya ile International Transfer Certificate, yani ITC, ili iweze kufika katika shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF, na kisha iweze kuwa imeruhusiwa na imekuwa verified na shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ili Tadeo aweze kutumika katika mchezo huo. Watu wengi wanaweza kudhani kwamba swala hilo linaweza likawa rahisi, lakini kuna mchakato ambao pengine unaweza kuwa unachelewesha kwa namna moja ama nyingine swala hili. Kama utakumbuka, sajili hizi za kimataifa zinazohusisha club na club nyingine hasa zinazotoka nchi mbalimbali huwa zinakuwa na changamoto zake. Kama utakumbuka pia swala la Luis Jose Miquissone wakati anasajiliwa Simba, kulikuwa na ucheleweshwaji wa taarifa zake kidogo mpaka CEO aliyekuwa CEO wa Simba Senzo Mazingisa alipoweza kusafiri personally na kwenda kufanya na mazungumzo na klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo UD Songo walikuwa hawataki kumwachia Luis Jose Miquissone. Lakini pia likaja swala la Shiza Kichuya ambalo mpaka hivi sasa swala lake liko FIFA, na hii ni moja kati ya klabu kutokea pale nchini Misri, na hiyo Tanta Sports Club ambayo ilikuwa inamhodhi Tadeo Lwanga pia inatokea pale nchini Misri. Kwa hiyo Simba inabidi wa akti katika uweledi professional zaidi kuhakikisha kwamba vilabu vyote viwili vinaingia kwenye makubaliano ya kupeana hivyo vibali ili kuweza kuepusha migogoro ambayo inaweza kuja kuwagharimu baadaye katika mambo mengine ya kisheria zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kitaratibu, lakini pia ni jambo ambalo linatakiwa liweze kuchukua nafasi ya mashirikisho. Shirikisho la mpira nchini Tanzania TFF wanatakiwa kuplay part yao sambamba na shirikisho la soka pale nchini Misri, kwa sababu kama tunavyofahamu ama taarifa jinsi zilivyokuwa ni kwamba Tadeo Lwanga alivunjiwa mkataba wake na hao Tanta Sports Club ya pale nchini Misri, na hivyo basi inatakiwa wale Tanta Sports wawe na wa release kile kibali chake ili basi aweze kusajiliwa katika klabu ya soka ya Simba, kwa sababu unakuta jina lake bado lipo kwenye klabu ya soka ya Tanta Sports kwenye ile mfumo wa usajili wa FIFA yani TMS. Kwa hiyo ni ngumu kwa mchezaji kuwa anasomeka kwenye klabu ya Tanta Sports alafu tena Simba waje kumsajili kwenye TMS, yani Transfer Matching System, inakuwa kidogo inaleta ukakasi kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa ni Tanta kufika makubaliano na Tadeo. Kama waliamua kuvunja mkataba baina ya pande zote mbili, basi waweze kutoa kibali chake na kiweze kufika kwenye shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Na kama ulivyosikia Barbara akizungumza kwamba kwa upande wa Tanzania yani TFF tayari wamefika 80% ya michakato ya Tadeo Lwanga kuweza kusajiliwa katika kikosi hicho. Kinachobakia ni kutokea kwenye shirikisho hilo la nchini Misri, ambao wao ndio walikuwa na ITC ya Tadeo Lwanga na wao ndio bado jina lake linasomeka kwenye TMS ya FIFA kwamba ni mchezaji wa Tanta Sports. Kwa hiyo hapo ndipo utata ambapo unaibuka, na pengine alivyozungumza ni kwamba matarajio ni mazuri na wanatarajia pengine ndani ya siku mbili hizi kabla ya mechi inaweza ikawa imekamilika, na anaweza akawa kibali kimepatikana aidha kesho ama kesho kutwa mapema kabla ya mchezo huo. Yote kwa yote, sisi tuendelee kusubiria ni updates gani ambayo wataweza kuitoa, lakini kwa sasa mwalimu Sven Vandenbroeck ana jeshi la nyota ambao wamekamilika katika kikosi chake cha Simba, na pengine anatakiwa aweze kuwapa wachezaji wote focus kubwa ili waweze kuona kama wote wana nafasi sawa ya kushiriki katika mchezo huo, kutokana na kuwepo kwa wachezaji wengine na wengine hawapo. Tunalifahamu swala la Bernard Morrison ambalo yeye amebakia Dar es Salaam, lakini pia Tadeo na yeye swala lake la kibali bado halijakamilika. Kwa hiyo anatakiwa watengeneze wachezaji mentality zao ziweze kuwa vizuri na wote waamini kwamba wanaweza kupatiwa magwanda kwa ajili ya kuipambania Simba katika mchezo huo dhidi ya Platinum FC. Otherwise itakuwa ni kitu kizuri endapo mwalimu ataweza kumtumia Tadeo. Wanasimba wengi wanawish hivyo Tadeo aweze kutumika katika mchezo huo, waweze kumtizama uwezo wake kwa sababu hawajamuona akicheza mechi yoyote. Lakini pia swala lake la kibali ndivyo jinsi ambavyo mambo yalivyo. Nipe wewe comment yako, ungekuwa upande wa Sven Vandenbroeck ungeweza kumshauri nini kuelekea mchezo huo kati ya Platinums dhidi ya Simba Sports Club?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.